Ni kwenda kinyume cha neno la Mungu. Na kuna wakati mwingine kumuumiza tu mtu mwingine kwa sababu wewe hauogopi kuumia, unaweza ukawa kinyume na neno la Mungu. Kuna mara mtihani wa aina hiyo, kwa sababu moja ya kitu unachohangaikia ni kwamba Mungu atakuwa pamoja na mimi ikiwa mapito popote nitakapopita patakuwa ni pale ndipo palipotakiwa kupita. Hiyo ndio kitu ambacho inabaki, kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe ikiwa kila ulipopita palitakiwa kupita. Kama uliumiza watu, kuna watu waliumia, pale ulipopita pawe ni mahali ulitakiwa kupita. Kama ulijiumiza wewe, uwe na uhakika pale ulipopita palitakiwa kupita. Mara nyingi Mungu anakuwa mbele yako, Mungu atakusaidia. Lakini katika mazingira haya tulionayo, unafikiri sana, nafikiri sana, lakini jambo moja tu ambalo mimi nimekwambia, ukiniona popote nikiwa katika hali yoyote, ujue tu jambo moja, mimi nitaendelea kwa Mungu. Mimi nitabaki kuwa wa Mungu. Na nitabaki na moyo wa Mungu ule ambao mtu yoyote atauona moyo huo kwenye maisha yangu. Sasa mimi nimesema mara kadhaa, shaiti ninalopewa sasa ni ile tu la ambalo lilitabiriwa kwenye Biblia la Kifrimason, kwamba ukiwa ni mtu ambaye ubaya utauita ni wema au utaona ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu atakiwa afike mahala aone ubaya ndio njia ya kuishi, hakuna njia nyingine. Ukitaka kuishi njia tofauti na hiyo, utageuka kuwa adui wa watu. Mimi msukumo uko hapo tu, kubali kwamba maisha ni haya. Mimi mpaka kesho nasema hapana, maisha sio hayo. Yangeweza Mungu alilenga tuishi maisha yasiyo na dhuluma, yasiyo na maonezi. Na itakiwa wepo mtu ambaye daima atapiga kelele kwamba maisha ya haki yanawezekana. Atapiga kelele kueleza kwamba njia ya kuishi kwa haki ni 1 2 3. Atapiga kelele kusema dhuluma na ubaya huo unaotendwa na fulani na fulani kwa sura 1 2 3 uliwahi kutendwa na mtu fulani na fulani, ulikuwa na madhara 1 2 3. Kwa hiyo wewe jua ubaya huo unaotenda aliwahi kuutenda mtu mwingine, alipata madhara 1 2 3. Kwa sababu neno la Mungu kabisa kabisa la Biblia hii ni kuona ubaya unaotendwa na mtu, kumwambia kwa kumfananishia na ubaya uliowahi kutendwa ukaandikwa kwenye Biblia. Kwa sehemu kubwa kwa sasa utasikia hubiri Injili, usidili na watu, usiseme watu. Lakini usiposema makosa ya watu wanaoishi sasa, wewe juu utakuwa unasema makosa ya watu waliowahi kuishi. Na kuhubiri sio kusema historia ya mambo yaliyowahi kufanyika. Kuhubiri ni kuonyesha yaliyowahi kufanyika yanafanana vipi na linalofanyika sasa. Yaliwahi kutoa madhara kiasi gani sawa na kinachofanyika sasa kitatoa madhara kiasi gani. Na kwa mujibu wa Biblia, ikiwa ulitakiwa kufanya hivyo, usipofanya hivyo, yani usipoongea mambo yanayofanywa leo yaliwahi kufanywa wakati gani, kulitokea madhara gani, usipoongea uliyetakiwa kuongea, uhubiri, maana ya wewe kuwa mhubiri, sifa za wewe kuwa mhubiri, haki ya wewe kuwa mhubiri, ama Mungu hawezi kuhesabu haki. Ndio maana mimi mara kadhaa huwa nimesema kuna haja vitu vingine kama utaviogopa usiache kidogo, unaacha jumla. Mimi wanapenda kama kuna kitu unafanya ukifanye, kama ni faida kikuletee faida kweli kweli, kama ni hasara kikuletee hasara kweli kweli. Uwe na hesabu hizo. Lakini vitu vya kwamba hebu na mimi nisukumepo siku kama wale, mimi naona hiyo ni kukosa kujipambanua. Mwanadamu wewe ni nini? Mwanadamu wewe ni nani? Sasa mwanadamu unakuwa mwanadamu kwa uliyoyafanya, unayoyafanya. Hayo ndiyo yatakayopambanua wewe ni mwanadamu unayejua ubinadamu. Haui mwanadamu kwa kuiga wanayofanya watu. Unakuwa mwanadamu kwa kujua ulichokuwa unafanya kilikuwa na usahihi kiasi gani. Sasa kwa maeneo tuliopo, mimi kuahidi tu kitu kimoja. Kwa maombi na dua nilizowahi kuomba na ninazoomba mpaka leo, nina neno moja tu moyoni: Mungu niongoze. Hata kama jana, hata kama juzi nimefanya maamuzi ya kujihurumia au ya kufurahisha watu, lakini ninachojua ni kwamba Mungu umenipa muda wa leo ili niyarekebishe yale ambayo jana sikuwaza vizuri au sikufanya vizuri. Wanamwambia Mungu kwamba inawezekana nilifanya yale kwa makusudi na kwa kujiendekeza, lakini nafahamu jambo moja, unapomwacha mwanadamu neema ya kurekebisha aliyoyakosea au ambayo hakuyafanya vizuri bado ingalipo. Na kuna maombi ambayo huwa namwomba Mungu sana na kumwambia Mungu sana kwa wewe wajua mimi hakuna jambo ninaloweza kuona aibu kulibadilisha, kulifanya nilivyotakiwa kulifanya, hata kama jana nilifanya tofauti. Niko tayari kukiri ukiri wa aina yoyote wa kwamba, yani kama inataka tu ukiri kwamba jana nilikosea 1, 2, 3, usahihi ulikuwa 1, 2, 3. Mimi moyo wangu wanasema siwezi kuona sababu ya kupindisha ama kuogopa kwa namna yoyote. Nanyoosha tu maelezo moja kwa moja. Na ufahamu, kujulishe tena kwamba maadamu utajua mimi naishi, Hata kama kuna jambo utajua nimekosea, ujue ule muda ninaoishi naendelea kulifanyia kazi, kwa sababu mimi hakuna kitu ninachoweza kukipigania mpaka nikiokoe. Siwezi kupigania hata niokoe maisha yangu. Siwezi kupigania nipate chochote duniani. Nina kitu kimoja tu ninachojaribu kiangalia, kile nilichotakiwa kufanya popote niwapo nihakikishe ndicho ninachokifanya. Nililotakiwa kunena popote niwapo nihakikishe ndilo nililonena. Narudia tena, hata kama kuna muda utaona sikunena nililotakiwa kunena, sikufanya nilichotakiwa kufanya, ukaona sema mchungaji angefanya hiki, wewe jua napigani, na hata mimi niko kwenye dua na maombi ya kwamba kile nilichotakiwa kunena, kile nilichotakiwa kutenda, nihakikishe nimetenda. Kwa sababu duniani kama Mungu ataruhusu tukashindwa kufikia malengo ambayo watu waliyatazamia au tuliyatazamia, hatutakuwa wa kwanza kushindwa. Lakini hoja ni sawa, haujafikia malengo ya watu, lakini je, haujafikia malengo ya Mungu kukuleta duniani? Kwa sababu nishakwambia vitu vingi tunajenga makanisa haya, kwa sehemu kubwa hatujengei sisi, tunajengea watu. Kuna maeneo ambayo watu walitutegemea tuje tuwe na vitu, sio kwa ajili yetu, kwa ajili yao, ili waone fahari, lakini pia wapate msaada inapohitajika. Kwa hiyo si kila tukishindwa kufanikisha jambo fulani ni tumeshindwa sisi. Mara nyingi wanakuwa wameshindwa watu. Wanachukia, wanazomea kwa sababu walitegemea kufanikiwa kwako wewe ndiyo kupona kwao wao. Kwa sio kila kushindwa kufanikisha jambo fulani au kufikia hatua fulani ni maana ya kwamba haujakwenda katika njia iliyokupasa. Kwa hiyo na jambo moja tu, pote unionapo jua nina dua kwenye moyo kwamba Mungu, ninaomba lile nililotakiwa kulifanya, hata kama nimelikosea muda mfupi uliopita, nilifanye sawa sawa. Haya mengine hayana ajabu. Fungua Isaya 53, soma tu mstari wa 7 na wa 8.
Isaya sura ya 53 na ule mstari wa 7 anasema, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
Ndio. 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 Na. Ndio.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeyasimulia?
Maana
Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu.
ndio. 9.
Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake.
Bwana asifiwe. Ukisikia neno alionewa, mtu anayekuonea ni mtu anayekaa chini tu na kusema nikufanyie nini. Kitendo cha kuonewa ni kitendo ambacho nyuma yake kinakuwa kinasukumwa na dharau. Mtu anayetaka kuonea lazima nyuma aseme, lakini utanifanya nini nikikufanya hivi? Hapo ndipo mahali palipo na mgogoro mkali sana juu ya Mungu na neno lake. Kwa nini aruhusu mwanadamu kumwonea mwanadamu mwingine au kumwonea mtumishi wake na yeye anyamaze na bado aitwe ni Mungu mwenye nguvu? Sasa mpaka mtu amekuonea, kakudharau wewe, kadharau na nguvu iliyo nyuma yako, iwe ni ya Mungu, kadharau na nguvu iliyo nyuma yako. Mimi niwaambie, na nimesema mara kadhaa, hata kama yanafanyika kwangu, moyo wako sio ukakwambia njia ya imani lazima ipite hapa. Kuna mahala mambo haya hufanyika ili tukae tutafakari tena na tena kwamba hivi kweli njia ilikuwaga ni hii tu. Kwa mfano, mimi nimeimba ule wimbo fulani wa club, nimesema dunia imefikaje hapa? Hivi kweli tuiache hapa? Kisoma kitabu nilichoandika kile cha gerezani, utaona nimelalamikia sana mifumo ilivyokaa, na kwamba wanadamu kwa kipande kubwa wanaona dunia ndio inatakiwa iwe hivyo. Yaani kwa mfano mahakama vile tunavyokwenda, mawakili vile wanavyofanya, mahakimu vile wanavyofanya. Kuna watu ambao mioyo yenu kwa ufahamu zenu mnajua dunia ndio iko hivyo. Haiko hivyo, haikuanza hivyo, haikuwa hivyo, na wala haikutakiwa iwe hivyo. Utamwona askari pengine ni kama hajui ni mtu anachoangalia tu, mimi ni kazi hii nimepewa, ni kazi, niko kazini na mimi nakuhurumia na mimi sipendi iwe hivi, lakini ni kazi. Kwa sababu zile kelele wanadamu wengi huwa mnajua dunia ndio ilivyo. Mimi lugha nayo kwambia, kama kuokoka kwako na kuishi kwako si kubadili namna zile na kuzirudisha zilivyokuaga, zilivyotakiwa kuwa. Kuokoka kwako kuna mapungufu makubwa na hautanufaika nako. Hautanufaika nako, na kwa bahati mbaya utaacha tu. Nishakwambia kama haukabili kitu, jua unakabiliwa. Kama haukabili upepo fulani, kubadili upepo fulani, mazingira fulani, tamaduni fulani, kawaida fulani, kama haukabili hayo, ujue unakabiliwa kubadilishwa kufanana na tamaduni fulani na kawaida fulani, hata kama kuna wakati ulizipinga, ulizikataa, utakuwa huyo tu. Utajikuta tu una maneno yale uliyoyapinga, utajikuta tu una moyo ule ulioupinga, utajikuta tu una mawazo yale uliyoyapinga. Yaani vinginevyo kuna pinga uvaaji fulani. Sio uvaaji gani huu? Yaani watu uvaaji gani huu? Alimada sasa uvaaji ulio kichwani mwako sio uvaaji unaoingiza kwenye jamii ili jamii ivae vile unavyovaa. Jua wewe utavaa vile jamii inavyovaa. Kama kuna maneno naita ya kihuni, ya kisera, kuna maneno unayoita ya kitakatifu, ya kiungwana. Yale ya kitakatifu hauyapeleki watu wengine wasemage vile. Wewe utaanza kusema maneno ya kihuni na hautayaona kama ndo unayasema, utaona ni kawaida, kwa sababu usipobadilisha unabadilishwa. Dunia hapa ilipo ni kweli ina lugha zote za utaanzia wapi, kwa sababu kwa kadri unavyojaribu pengine nipige hapa nibadilishe kitu hiki, ndipo unakutana na dharau kubwa Inayokuonyesha huwezi chochote, unajichosha tu. Inakuonyesha kwamba watu wenyewe hawa, wewe kwa kuangalia haraka haraka, kuna wanalofahamu hata kidogo kwamba wanakosea na wanahitaji kurekebisha. Wana moyo wa kujutia kwamba haya inatokea. Yaani unakuta kila kitu kinakwambia hapana, na kwa kadri utakavyojaribu kutaka ubadilishe kitu fulani, ndivyo wanakujia kwa sauti kubwa na nguvu kubwa ambayo wewe na wanaokuzunguka wote mtajutia. Huenda mkaumia, mkaanza kulalamikia kwamba kwa nini tulijaribu kufanya yale. Na kuna jambo moja ambalo Mungu awasaidie sana katika kupambana na mambo kote mtakapokuwa mnapambana huko baadaye, mfahamu kwamba hakuna aina ya ukweli ambao utamachi na sheria za dunia. Hakuna aina ya ukweli ambao utakaposema ndo utamachi. Lakini 2b ya jambo hilo, sio wakati wote ambao ukiongea ilivyomaanishwa, hata kama haikuongelewa vile, ni dhambi au ni uongo. Katika kukabiliana na kupambana na mambo mbele ya maisha yako, Mungu akupe ufahamu mzuri sana. Msiwe ni watu ambao unakuta mtu lengo lake lilikuwa kuruka kutoka hapa kwenda hapo chini, karuka kaja kujishikilia, hajatua pale chini. Nia yake pengine ulikuwa unajua tu haitaki kuruka, aliruka kwa sababu hakutua pale chini kabisa. Kuna tofauti ya kuruka na kutua chini. Kuruka liruka, ila kutua wapi? Hiyo nadhani mkikutana utata huko mbele mkasukuma sukuma, atakuwa anaambia angeruka kama angefika chini. Alimadamu hakufika chini hajaruka. Afu na wewe utalazimika uanze kusema kubadilisha hayo kwa sababu ni mtakatifu, ni mtu wa haki. Hiyo sio maana ya haki. Haki ni kilichofanywa na lengo la kilichofanywa. Hiyo ndo haki. Haki ni kilichofanywa na lengo la kufanya yule mtu. Kwa hiyo wewe utabaki tu aliruka. Hakufika chini sawa, lakini aliruka. Toke huko. Niongee kwa habari ya kuonewa. Kuonewa nyuma yake kunatanguliwa na kudharauliwa. Lazima mtu huyu awe amekudharau. Utanifanya nini? Na lazima ujikwae. Inapofika saa ya kudharauliwa mtu ambaye akili zako ziko sawa sawa, utajiuliza, maombi yote niombayo, ibada zote nifanyazo, ni ili kuepuka aibu na kudharauliwa kwa aina hii. Kwa nini niwe kwenye dharau ya aina hii? Na Mungu yuko wapi?
Mimi nakwambia ndio maana kuna mahali unafika mahali unaiona Biblia tutapambana sana kuendelea. Kama huna upande wa kujua Mungu ni nini, upande mwingine. Sababu utajiuliza, kwa nini anidharau niliye na Mungu mwenye nguvu? Mungu yuko wapi? Jibu la kwanza ni kwamba, la kwanza la mapema la kiwenda wazimu, Yesu Mungu mwenyewe alidharauliwa. La kwanza tu la mapema ambalo watakucheka, lakini utasema tu Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe alidharauliwa. Na la pili ni kwamba pamoja na kudharauliwa alinyenyekea. Pamoja na kudharauliwa alinyenyekea. Yaani alibaki katika tafakari ya alichotakiwa kutafakari. Alibaki katika mtazamo wa, yani bado hakuamua kufanya mabaya kwa sababu ameonewa na kwa nguvu alionayo hastahili kuonewa. Maana mara kadhaa nimesema, angalia sana uliotakiwa kulifanya, usijihararishie uliotakiwa kupata. Angalia sana uliotakiwa kuifanya, lakini usijihararishie ulichotakiwa kupata. Kwa sababu bila shaka wewe unaweza ukanikubalia kwamba Yesu kulikuwa na sababu gani aonewe Mungu mwenyewe, na Mungu ameonewa? Kulikuwa na sababu gani aonewe? Alionewa lakini alinyenyekea. Kwa hiyo mimi na wewe, sababu kunyenyekea ni kwambia, kunyenyekea sio kwanza kutembea hivi. Kunyenyekea ni makusudi ya kufanya vizuri kwa moyo uliopondeka, kwa moyo ambao yani ndani ya moyo wako unasema pamoja na haya nitafanya vizuri. Huo ndio unyenyekevu. Unyenyekevu ni kwambia yani sio kutembea hivi, sio kuweka mikono si hapa, si kuweka nyuma, si kuinama chini. Unyenyekevu ni kufanya ulilotakiwa kulifanya kwa moyo usio na kiburi, kwa moyo usio na makusudi mabaya ndani yako. Unasikia Yesu alionewa lakini alinyenyekea. Alionewa, ndio maana na majibu ambayo Yesu alikuwa anajibu kama ndio unyenyekevu, anasema wewe ndio mfalme, wewe wasema. Jiokoe, tuokoe na sisi. Kama saa inakuja ambapo mtasema heri maziwa ambayo hayakunyonyesha na matumbo ambayo hayakubeba watoto. Sasa unyenyekevu ni upi? Tuchukue ambao Yesu alinyenyekea lakini kuna mambo alikuwa anayafanya, au tuchukue huu wa kizungu ambao ndo walituambia ni kupiga magoti na kutembea umeinama? Jibu ni kwamba mwalimu wa kweli ni Biblia na watu wa Mungu. Unyenyekevu, alinyenyekea, aliendelea kufanya alichotakiwa kufanya kwa moyo uliopondeka, usio na dhamira mbaya.
Lakini mwisho pale amesema haikuonekana hila kwenye kinywa chake. Haikuonekana hila kwenye kinywa chake wala jeuri. Hakufanya lolote hilo la jeuri, wala haikuonekana hila. Katika kitu ambacho katika kuishi kwingi nataka ufahamu, dunia inapambana sana kuishi kwa hila. Yaani inaonyesha njia pekee ya wewe kusurvive ni kuishi kwa hila, si mimi. Mimi hata yote kama mmeona mambo kadha wa kadha yameenda, na hapa hata nilikuwa naambia mama jana, nikasema hapana, ili wewe fanya, ili fanya. Yaani usiwe ni mtu wa kwamba si fanya ili wewe usije ukawa kwenye tatizo na shutuma ya kwamba haukufanya. Fanya. Sababu kesho na kesho kutwa huyu mtu ataanza kusema hukuniambia. Fanya. Lakini kuna maeneo ambayo utaambiwa kubali kitu ambacho hakikuwa chenyewe, kataa kitu ambacho kilikuwa cha kukubali. Wekeza sana kwenye maisha yako, watu wajue ndiyo ya jana ni ndiyo ya leo, hapana ya jana ni hapana ya leo. Katika kitu tu Mungu akusaidie hata kuombea kwako. Muombe Mungu sana watu wakujue vile vile ulivyosema, ndio ukweli wako wa mwisho ulionao. Haleluya. Watu wakujue haujasaza neno, yaani wao wanajua uliyoyasema ndivyo ulivyo, uliyoyakataa ndivyo ulivyo. Haikuonekana hila kinywani mwake. Na mwisho nimalize, leo sitaongea muda mrefu sana. Nimalize kwa kukwambia kama hii dunia hautaibadilisha kwenda kwenye mtazamo wa neno la Mungu inasema nini, au wewe umefika mahali umeelewa dunia ilitakiwa iweje, hivyo ndio mapenzi ya Mungu. Nataka nikujulishe kwamba dunia itakubadilisha kuwa vile ulivyoona ni chukizo kwa Mungu, na wewe utakuwa sehemu ya chukizo hilo, utayafanya haya yote. Nakwambia, niamini mimi, hakuna unalolikataa hautalifanya. Hautakuelewa vingi sisi huwa tunavikataaga kwa mhemko na kuiga. Kwa kitu kimoja, kwa mfano kuzini kinyume cha maumbile. Nai kuambia nikasema upande huu tuache huku ambako ndo wamerimbukia juzi juzi hapa. Kuzini kinyume cha maumbile ni kitu ambacho ni makundi haya hivi tunavyoongea hivi ndio kitu ambacho unaweza kuwa unasema yani hey, wanadamu wanakufuru. Yani ukijichanganya kwenye story hizo zenyewe, yani kwa tu ulipo. Mimi nimesafiri sana kwenye malori, sababu hii story unaweza kuwa unasikia leo. Mimi nimesafiri sana kwenye malori na kwenye IT. Kwenye malori, moja ya story ambayo madereva, nikiongea hapo madereva wakinisikia wanafanya sasa, jamaa wanafahamu madereva. Moja ya story ambayo madereva wanaijadili ni wanajadili wanawake, wanajadili umalaya. Mimi nimesafiri sana yani kwenye malori kulazimisha usafiri wa kupanda Rombo kuja Mbeya, unaishia Makambako, unaunga pale Makambako asubuhi, unakuja toka Uyole kwenda Dar, pengine gari inaishia Iringa, utaunga njiani, inaishia Mikumi, utaunga njiani.
Yaani maisha yalikuwa ni hayo, ila ukipanda mle, kwa sababu wale madereva karibu kila atakapolala atalala na mwanamke. Kila atakapolala atalala, yani mwanamke atamkuta tu. Hawa kujiuza kwenye sehemu zile zinazopaki malori, basi unapitaga tu kwa muda wa haraka haraka. Lakini inapofika tu saa 4 saa 5 kwenda juu, yani lori inapopaki tu madada wanakuja wanajaa kwenye hilo lori. Anajua ameshafika huyu. Sehemu ya Mikumi, sehemu ya Morogoro, sehemu ya Mikese, sehemu ya, yani ni fujo. Sasa hadithi ambazo watakao kuwa mle asilimia kubwa wanahadithiana, asilimia kubwa ni za kuzini na wanawake, kuzini kinyume cha maumbile. Haya nayokuambia ni ya miaka 20 nyuma. Miaka 20 nyuma. Yule nilimpata, nilizini naye kinyume cha maumbile. Yule hey, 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 hey. Ni story hizo. Mimi nimepanda zaidi ya malori 200. Zaidi ya IT 200. Story kubwa ni hiyo. Kwa sehemu kubwa nadhani kama mara kadhaa walinishtukia akasema, wewe jamaa usalama wa taifa wewe. Kwa nini? Sisi tunajadili haya huchangii. Mmoja alitaka kunishushia Mikumi. Anasema kwanza yule ntumu uchawi, sio salama, akanituhumu uchawi. Wewe ni mchawi. Haiwezekani tunaongea haya huchangii. Nikasema yaani laiti ningekuwa napanda gari yako mara kwa mara ndio ungenituhumu mara kadhaa, kwa sababu sijawahi kukuta hata au anapiga nyimbo za dini. Sijawahi kuona mjadala unajadiliwa dini kwenye yale magari, hasa upande wa jinsia moja, wanaume, au kawemo na kibinti kimedata masikio yako juu. Story ilikuwa ni hiyo tu. Kitu ambacho nilikuwa na note, unaingia na mtu ambaye kabla mjapanda unaona anazungumza mambo ya Mungu, mambo ya ustaarabu, ya ungwana, ya ungwana. Safari ikiendelea unaona kashikana na wao, utafikiri ametoka nao sehemu moja. Anahoji, anadodosa, anatafuta kujua, ehe, ehe, kwa hiyo ehe. Unapiga maana unajua huyu hata kama alikuwa hafanyi, kwa hizi story anayosikia hapa, haya mambo ataenda kujaribu. Lugha yangu nayoongea ni hii. Kama akili yako itaamini tu, wewe utakuwa mlokole, mtu wa Mungu, utakuwa unakuja kanisani tu na kutoka. Hautabadilisha dunia iwe kama wewe unavyokuja kanisani. Dunia itakubadilisha, utakuwa ni mtu usiyeenda kanisani kama dunia ilivyo, na utaona hapo ni maendeleo, ni ukisasa, umepiga hatua. Narudia, kama hautaibadili dunia isali unavyosali duniani, tumo duniani ili kuhakikisha wewe ndio unakuwa dereva wa dunia. Hiyo unajua au hujui, lakini tumo duniani kuhakikisha wewe unakuwa dereva wa dunia. Unaipeleka dunia unakotaka, unavyotaka iende. Kama uamini hilo, basi jua yote unayolia nayo kuna mtu anaiendesha hii nchi. Yote unayosema hayako sawa, kuna mtu anaiendesha. Yote unayosema hayako sawa ya ushoga, kuna mtu anayoyaendesha hayo mambo. Kuna mtu, yani kuna mtu ambaye amepiga hesabu kwamba kufikia miaka fulani wa Afrika kadhaa inatakiwa wawe mashoga. Kuna mtu. Na kama wewe una kampeni ya kuwa vile Watu wawe vile ulivyo na uyaonavyo wewe, basi ujue huyo mtu yeye yuko kazini kukufanya wewe uwe alivyo yeye, na utakuwa sio kwa ushawishi tu, utakuwa hata kwa kukutesa. Ila ujue, maana kuna watu wanafungwa ili aende gerezani akalazimike kufanya vitu vya kujichua na ushoga au bahasha. Kwa sababu gerezani wapo vijana ambao anafanya kazi ya ushoga, yani ya kuzini kinyume cha maumbile, na anatongoza sana vijana mle, yani anawatongoza sana mpaka kuwahonga. Anawatongoza, anawahonga kama wamelala, anavua nguo zote, anamsogelea huyo, hata mchoko. Yani hiyo ndo gereza. Vingine hatuwezi hata kuvisema. Wale wanaojiita mashoga au wamezoea kuzini kinyume cha maumbile, kitu ambacho si wamezoea, ni kazi maalum, hufanya ushawishi na maombi na vilio vya aina zote, wahakikishe watapata mtu atazini nao kinyume cha maumbile. Wale wanaojua wanatakiwa kuzini, yani kuzini ni lazima, hufanya kila wawezalo apate mtu wa kuzini naye kinyume cha maumbile. Kwa wakati mwingine utakapokuwa ni mtu unasema mi haya siyawezi, na kuna kitu nilai kukunoti kukwambia, gerezani ni sehemu ngumu sana kuendelea na imani, ngumu sana kama imani uliyokuwa nayo haikuwa imani ya kubadilisha watu, ilikuwa imani ya kusikia na kuona nani anafanya nini. Gerezani hakuna anayeingia mle anabaki ameokoka. Tunabaki tumeokoka, watu ambao hata ukiwa mle daima watu unapolia wanategemea kujifunza kutoka kwako, wanategemea matumaini kutoka kwako. Lakini wengine wengi anaingia leo siku tatu. Nimecheka leo kwa naangalia Masanja mkandamizaji ameigiza katika kijana kaiko choma picha ikawa kakutoka kwenye udhaifu wa aina ile, ameigiza sasa kametoka, akuja sasa ndio anaigiza sasa, nimetoka sema sasa unaonaje gerezani? Sema kwa gerezani nilivyokuona sitakuja nichome tena, labda niwe nachoma mahindi, lakini sio kuchoma picha. Na ukumbuke kakaa siku 4 tu, 3 4 gerezani. Siku ile tu mtu anayeingia Makaveli huyo ambaye kama uliwahi kumuona huko mitaani Mtunda, anasema hawa maza wewe father sini, akiingia mle saa anayoingia ni mtakatifu, yuko tayari kutubu kwa lugha yoyote, ni mtakatifu, poa zimekwisha, mimi sijali kitu, si vinaisha dakika hiyo hiyo. Unaweza ukasurvive mtu ambaye unasema pamoja na hapa na kuwa hapa, nipo ili kutazamwa na watu hawa, nipo ili kuleta matumaini kwa watu hawa, nipo ili kifanyike kitu kwa watu hawa, hata kama mabaya zaidi yatatendeka, kwa sababu nipo mimi, hao wataumizwa, lakini uwepo wangu ni ukombozi wa watu hawa kwa njia yoyote.
Kwa namna yoyote. Mimi naweza nikabadilisha, yaani moyoni nataka hivi, naweza nikabadilisha gereza lisiwe hili. Mimi lakini nilikuwa naambia kwamba aishi hivyo Mungu, kama kuna maana ya kuishi basi hiyo maana itatimilika nikija kuona gereza lina watu chini ya 200. Lakini nimeferi, hakuna dalili za mtu kukusikiliza kwa namna yoyote. Lakini moyo unasema sikukosea kufikiri hayo, natakiwa nibaki nafikiri hayo, kwamba ile lugha ya kwamba gereza ndio lilivyo ni hili, utabaki nayo wewe. Mimi nitajua lina namna mbalimbali za kuudhi na kuumiza watu, lakini kuishi kwangu kunatakiwa gereza lisiwe hilo. Kama ni mahakama isiwe hiyo, kama ni mifumo ya tawala isiwe hivyo, na kwamba nisipowabadilisha kwa neno la Mungu na imani niliyo nayo, watakubadilisha tu. Sababu kwa mambo kama haya ni unapigishwa hivi kiki kiki kiki, unaulizwa unasemaje? Hamia huku, ishi maisha haya. Zile posti ile ya Mbarikiwa toa utetezi jana, na mtu mmoja akacomment kwa huruma, kwa huruma kabisa, kwa huruma, anaitwa Scorpion, Scorpion anatukana sana matusi, lakini kwa ile alicomment kwa huruma, akasema tatizo we mzee huachi kuongea, tatizo huachi kuongea, yani unazidisha matatizo kwa sababu huachi kuongea. Ili uwe salama ulitakiwa ukae kimya. Katika comment za watu wote, yeye kwa ile jana comment karibu zaidi ya 30, na ilikuwepo comment hiyo hiyo moja ya kwake inayoonyesha sio anakutukana, anakuhurumia. Lakini hiyo ndio comment ambayo kwa kipande kikubwa baada ya comment ile wengi ambao wangeisoma ungeona zinaanza kufuata comment zingine. Kwa kweli, kwa kweli. Na mtu yoyote hawa waliosimama kututesa hawa, yani akiona comment kama ile inakuwa imezifuta zile zote 30 na sema kweli. Sasa mimi mara nyingi comment kama hiyo sifuti na ijibugi. Mwambie baba, ndio maana ya kuwa mhubiri. Kuwa mhubiri imetaka usiache kuongea, usiache kupiga kelele. Nikamchukulia na Isaya 1 ile nikaweka ule mstari, piga kelele usiache. Kwa hiyo kuwa mhubiri brother, inatakiwa nisiache kuongea, niongee siku zote, na kila nitakapoongea niongee makosa ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo utageuka, si kwamba unataka kugeuka. Najaribu kufanya biashara hii TRA hawa, jiji hawa, service levy hawa, chini hawa, hey. Mwisho wa siku unafika mahali kunakuwa na wazo inakujia, hebu ninywage pombe. Kwanza hicho kibinti kimeshajiendekeza, ngoja nipite nacho tu, ngoja nimkubalie tu huyu kaka nipunguzie shida, nitatubugi mbele. Elele. Nimeshakwambia sisi tuna mawazo mengi mabaya kwa sababu ya vitu vingi vinavyoharibika. Kwa hiyo hautafika mwisho ukafanana na dunia kwa sababu ulipanga. Nimekwambia unasema ushoga, kuzini kinyume na maumbile. Haya, we umekaa kwenye story ambazo daima zinaongelea ubinadamu wako.
Utakapojichanganya kwa kutaka au kwa kutotaka, hautaamini wakati akili yako inaanza kuona. Mimi nakumbuka aicheka sana, kuna ndugu mmoja mle ni afisa usalama, inaonekana kama mkali sana wa maadili, lakini siku ile alinicheka sana. Naona vijana wanajisifia, mlioko bafuni huko ondoka, nataka nje nijichue. Hivi anaongea yuko nje huko, hiyo sauti nafikika wote, maaskari wote huko wanasikia, ondokeni huko, nataka kuja kujichua, ondokeni. Mimi niko pale. Sasa baadaye nakuta yule afisa usalama ameitisha watu, jamani, vitendo vya ushoga humu tunapiga marufuku, vitendo vya vibaya vyote. Nikasema sasa ikiwa mnapiga marufuku hivyo, lakini watu wako huru kusema haya, kujichua, hivi kuna urekebishaji gani ambao ndo mnasema mnarekebisha, lakini hiki ni kitu ambacho mtu anapiga kelele kwa uhuru kabisa. Ainicheka sana yule bwana, anasema aisee, tuna kazi ya kurekebisha watu, lakini hayo ndo watu, hayo hatuhusiki, hayo ni maisha. Alinicheka sana mpaka baadaye akasema, yaani Mbarikiwa nadhani huko duniani ndio maana dunia haikutaki. Sababu yani unaingilia na maisha ya kawaida ya watu. Can you imagine ikiwa hiyo ni kawaida, askari hao ambao ni kama wanasimamia maadili wameifanya ni kawaida, utaanzia wapi kuipinga hiyo, kuiweka sawa? Mwisho wa siku nakuta tu wamekaa hapo wanaongea, mimi yani, mimi, wanajadili hayo tu. Siku nyingine nakuta wamekaa wanajadili, wanasema kipindi cha baridi, mimi sijawahi kuoga miezi yote ya baridi. Sasa hapo wanasifia, wewe mingapi? Miwili, mimi mitatu yote ya baridi, maji hayajai kugusa huu mwili. Mwingine, hapana, mimi mmoja na nusu nilikuta naanza kutoa vidudu. Mwingine, lakini, ulijitahidi. Mimi sija. Na ni kweli ukikaa pale huyo mtu akakusogelea, unaona. Jamani, nikwambia gerezani mle kuna harufu ambayo mpaka siku mimi nimeingia nimetoka sikuwahi kusikia harufu ya mtu aliyejamba. Kusikia wanavyojamba unasikia, yani kusikia ni tu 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 tu, na ugali ule wa dona wameshiba ule, pa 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 tu pi tu. Kusikia wanavyojamba unasikia, ila harufu. Idea mmoja nilalia hapa na anapigia hapo hapo. Anapiga, unaisikilizia, nyingine ni kama inaingia na mdomoni. Ila kitu pekee harufu sikusikia. Kwa nini? Kwa sababu yani harufu iliyomo mle inapita huko kujamba utakakojamba wewe. Kwa nadra nilipokuwa ndani chooni mle, kwa sababu vyoo vimejengwa mpaka hapa, viko wazi, alafu milango haifungi, kwa viko hapa. Kwa ni mlango huu, mlango huu, mlango huu, mlango huu, mlango huu, mlango huu. Kwa nilivyopita mle ndio nilisikia, kwa sababu sasa nimekubungirira, yani inatoka wapi na kujia, inatoka wapi na kujia, inatoka wapi na kujia, inatoka wapi na kujia, zimekuchanganya. Mle ndio nilionamo kwamba naonekana mna harufu fulani special. Anacheka Makaveli.
Mna harufu sasa ambayo inaonekana huku ndo hotelini. Huku ni kwenyewe. Lakini toka tu hapo, fika hapo, usikie harufu yoyote. Hakuna harufu ya kujamba wala nini. Kwa sababu wewe mtu anakuambia hajaoga siku miezi mitatu, wewe unafikia ananukaje? Kwa hiyo nataka ufahamu mwanadamu ni anasikia nini. Usipokuwa sababu ya kuwabadilisha. Mimi hawa wanaosema hawaogi sio wakafanya, nilianza kuwanunulia sabuni. Hey, hajui tu. We, sabuni hii unaoga sasa. Si unataka tu tunakuwa karibu na mimi? Unaoga sasa. Sabuni mtumishi, haina shida. Maana sabuni zipo nyingi tu. Chukua hii, na kwa kweli nikikuona unanuka sasa itaonekana sabuni nakupa bila sababu. Chukua sabuni hii. Unampa, baadaye kumpa kipande kile kidogo cha kuogea, unampa na nyingine ya kuuza. Ili akauze nyingine, nyingine akaogee. Na lazima aoge kwa sababu sasa umempa na ya kuuza, na kipande cha kuuza. Katika mazingira hayo hayo nikisimama kuhubiri, nilikuwa naufundisha huo usafi kwamba msiseme sasa mmeokoka au mgerezani kuoga muogi miguu inakuwa hivi. Hakuna watu watakaoona maana ya kuokoka kwenu. Lakini pia msiseme mmeokoka na nyie mko kwenye hiyo hayo maneno ya kwamba si kujichua. Kuokoka lazima uonyeshe tamaduni na taratibu ambazo popote unapokuwepo mtu anayekuvizia popote ajue wewe ni mtu wa Mungu. Ukumbuke hata tawala zimesha kucheka kwamba hayo ndio, yani unafuatia na maisha ambayo ni kawaida ya binadamu. Lakini bado nilisimama kila ambacho kilikuwa kibaya, nilisema hiki ni kibaya. Na kwa sehemu kubwa nilizungukwa, nilikaribiwa na watu ambao wote wanafikiri, wanataka kufikiri vile ninavyofikiri, wanataka kutazama mambo vile ninavyotazama. Na basi na wengine wote ilikuwa haki yao, lakini wengi walikuwa wanasema kwa kweli Mungu wako vyovyote anavyoweza kukusaidia, akitusaidia na sisi tutamwamini. Ingawa anamwaminigi tu mle. Ishatoka Alex amewahi kupigia tena. Hapo ujue ni yuko kilabuni analewa. Wanaaminigi tu akiwa mle wote, tukitoka tutakuwa kikosi kazi. Yaani kituo cha kwanza ni kanisani. Kitoka tu mlango huu hapa, wanasemaga unageuka nyuma unakuta askari hakufuati, unasogea mbele unageuka nyuma unakuta askari hakufuati. Yaani akitoka pale akiona sigara, akiona pombe, cha kwanza lazima isalimie, anasema ili kichwa kikae sawa. Kote huko nimeenda, lakini nataka tu nikujulishe wapole wote, wastaarabu wote, wataratibu wote, nataka tu nikujulishe kama hiyo dunia hivyo hivyo ilivyoshindikana, hauoni uwezekano wa kuigeuza iwe hivi ulivyokaa hapa. Itakugeuza vyovyote ulivyo na msimamo na unavyosema unampenda Yesu, itakugeuza wewe, utakuwa vile unavyoiona kule. Tumefikaje hapa? Na ni kweli tuinue mikono tuseme tumeshindwa? Ukiinua mikono ukisema umeshindwa, basi anasema ufanye na ya kwetu haya ndio tutajua umeshindwa. Ni vema moyo wako uamini kuivuta ilomba ile baraka. Baraka wa baraka shoti. Ile ilomba usipoileta hapa, ilomba itakubakisha pale. Huo ndio ukweli. Kabisa hata ninapoongea hapo nasema mzee utafikiri umeona. Hey, yani pale Tunaendelea mpaka uelewe umeendeleaje. Najua ile dunia usipoileta kanisani itakutoa kanisani. Haitakutoa tu kwa uvaaji mbaya, maneno mabaya unayoambiwa. Ikishindikana kwa maneno mabaya, itakutengenezea ugumu katika kufanya kwako kazi, ama utasingiziwa kesi jambo lolote, utajikuta unalazimika kuwa mbaya. Nasema hivi, hakuna dalili. Pengine mioyo yenu na maneno yenu yanasema mchungaji tu ameshindwa, sisi tunaweza tukafanya nini? My dear, weka kichwani, inatakiwa ubadili dunia isiwe hii, isiwe hivi ilivyo. Na kama hautaibadili, basi afadhali ufe ukiwa unataka kuibadili. Afadhali wakuue ukiwa unataka kuibadili. Yesu asifiwe. Mungu atubariki sana. Leo niishie hapa kwanza. Ingawa bado najua tumechelewa, lakini tupate nafasi ya kujinyosha kidogo, tuendelee na mapambano. Kwa hiyo kesho Alex njoo ombe Mungu. Kisha.
Tuombe. Bwana Yesu, Mungu wa neema, Mungu wa rehema, Mungu mwenye pendo, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa tena kukusanyika katika malango haya ambayo mara nyingi umetuonyesha ya kwamba upo kwa namna nyingi ambazo umefanya kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo tulikuwa mahakamani. Tunakushukuru kwa namna ambavyo Bwana neema yako imekuwa pamoja nasi. Bado tunaamini sana ya kwamba maamuzi ya mwisho yako mikononi mwako wewe. Ni kweli ni wanadamu ambao wanasikiliza na kuamua, lakini ni wanadamu ambao wewe umewapa kuishi. Hata sasa matumaini yetu bado tumeyaweka kwako, ya kwamba wewe Mungu una uwezo wa kubadili mioyo, una uwezo wa kubadili maamuzi, hata yale ambayo yalishapangwa huenda kuwa mabaya. Wewe Mungu uwezo wa kuyabadili unayo. Uwepo wetu kwenye mazingira haya ni kuonyesha kwamba katika hali zote, katika mazingira yote, tumaini letu tumeliweka kwako. Hatujakusudia kubadilika, tumekusudia kuendelea na wewe. Tunakushukuru hata kwa ajili ya wakati huu na maneno ambayo mjoli wako amesimama hapa kuyanena, ya kwamba ni sisi ambao tunao wajibu wa kuibadilisha dunia, kubadilisha ulimwengu. Pamoja na ugumu huu, bado tunaamini ya kwamba msaada wetu na uwezo wetu wa kutenda hayo unatoka kwako. Mungu, tunakuomba utusaidie katika hali zote tutakazozipitia, mazingira yote tutakayopitia, bado tunakutumaini wewe. Hatuoni pengine pa kushika, hatuoni pengine pa kuegemea. Msaada wetu tunategemea utatoka kwako. Tunaomba hata katika siku zote ambazo tutaendelea kusubiri kuendea wakati mwingine wa maamuzi, ukatupe neema yako ya kuwa na subira, lakini kuwa na neno la kuomba na nguvu za kulitaja jina lako tena na tena katika malango haya ambapo umelikalisha jina lako na uliweka ahadi ya kwamba tukiita jina lako katika malango haya, wewe Mungu unasikia na unaweza kufanya. Nasi tuendelea kuamini ya kwamba uwepo wetu hapa katika siku zote tutakazokuja na kulitaja jina lako, unaweza ukafanya maamuzi ambayo ni yale ambayo tunayatazamia kwenye mioyo yetu kuwa faraja na tumaini kwetu. Katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wa neema yote, tunakushukuru. Amen. Kama utaendelea.